Mimi naenda zangu gengeni.
Sasa gengeni kivipi Zama? Ina maana hospitali uendi?
Mimi niende nikafanya nini? Mtu tushamalizana mimi na yeye. Hatujaongea huu mwaka wa 10. Saa hizi ghafla niende hospitali. Nikienda mgonjwa akifa, nikiambia mimi ndo mchawi.
Hivi kwa nini unawaza kwa negative na usiwaze kwa positive? Kwa nini ufikirie kwamba utakapofika hospitali labda mgonjwa ikatokea akafariki kwamba utahisiwa wewe mchawi? Lakini kwa nini usiwaze kwamba utakapoenda hospitali mgonjwa ndo atapata nafuu? Kwa nini unawaza kwenye hasi na wala sio chanya? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Hakuna mtu alozaliwa na roho mbaya, ila kuweka vinyongo na kujaza chuki katika nafsi zetu ndio tunatengeneza roho mbaya na mtu ndo anapoonekana mchawi. Mpaka dakika hii mgonjwa anakuhitaji wewe na sio mtu mwingine yoyote, ijapokuwa mmemalizana maneno ya mwisho. Sisi binadamu tumeumbwa na kukosea, alafu msamaha anatoa Mwenyezi Mungu wala sio sisi. Cha kwanza inabidi kwanza tutubu katika nafsi zetu kwamba tumekoseana. Yule yupo kwenye koma. Kama yupo kwenye koma, alafu hakuna mtu yoyote anaweza akasaidia zaidi yako wewe. Hebu angalia aliyekuumba. Umesoma dini wewe. Tumeambiwa tusamehe. Sasa utakaposamehe na utakapofanya lile jambo ambalo tunatakiwa tumfanyie mgonjwa ili aweze kusurvive na maisha yake, endapo itapotokea Mwenyezi Mungu akasema huyo bado yuko upande wenu, nafsi inaweza ikamsuta. Manake ye mwenyewe anajua sasa kwamba kuna sehemu mimi nilikosea, alafu huyu niliyemkosea ndio aliyepambania maisha yangu, leo mimi na survive. Kuna jambo takuwa tumetengeneza kwenye usawa. Leo nyinyi hamzungumzi, yeye yuko hospitali kitandani, watoto zake wanalia, mke analia akiomba mume wake apone kwa haraka. Hatuna hela ya matibabu. Mpaka dakika hii wewe ndo una uwezo wa kutoa pesa mfukoni ili yeye atibiwe. Unafikiri pasina wewe kufanya hivyo atafanya nani? Sisi twende tukajizalilisha kwenye mikopo ikiwa wewe upo, eti tu kwa sababu mlikoseana? Sisi binadamu Zama, kuna leo, kuna kesho. Wewe unaijua kesho yako?
Hata kama sijui kesho yangu, lakini si nategemeana na mtu mlipofikiana, eh? Yeye kweli una uhakika yeye mwenyewe anahitaji mimi niende? Au sawa ananihitaji kwa sababu kaona kwamba hapa mimi ni msaada. Hajanihitaji mimi kama ndugu yake, kanihitaji mimi kama msaada wa kwenda pale. Naweza nikafanya chochote na mimi kutokwenda. Inawezekana nikaokoa maisha yake bila mimi kwenda. Akipona, akiniona mimi nina thamani kwake, tutaongea.
Zama,
Kweli una uhakika mtu ana nia thabiti kweli anamhitaji mtu wakati yuko hospitali. Yule sikaumwa toka nyumbani. Hakuna mtu yeyote aliomba niende, hakuna mtu yeyote, kila mtu anaendelea na maisha. Kila mtu aliona sawa. Sasa hivi imefikia hatua ya mwisho ndo naambia mimi niende kwa sababu anahitaji msaada. Msaada huo nitatoa. Mimi binadamu naelewa, lakini mimi kwenda siendi. Sitii mguu wangu.
hapana. Mpaka hapa tulipofikia, mpaka mimi nazungumza na wewe, maana yake hamna option. Kwa nini nakwambia wewe uende hospitali? Mimi naiangalia kesho yako, sio hapa kwa Mwenyezi Mungu. Tumepelekwa sisi kwenye elimu ya akhera, tumesoma kwamba tumeambiwa tusiishi na vinyongo, japokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alitolewa kinyongo, sisi tunavyo kama binadamu wengine wa kawaida, lakini tunaweza kuvipambania tukaviondoa kwenye nafsi zetu. Alafu kaa na kujua yule ni ndugu yako wa damu, mmezaliwa pamoja. Kukosea ni sehemu ya maisha ya binadamu, hakuna mkamilifu chini ya jua. Hata hao mitume walitaka kumkosea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawakumbusha, nimekupa huo mtihani ni mimi, sio wewe uliojipa. Maanake hata huu mtihani ambao uko mbele yako, hiyo ni kazi aliyetuumba, kuangalia nia yako ni nini. Na ndo maana wahenga wamesema Mungu kaweka majaribu kipimo cha kujua nia. Kwa sasa hapo unataka kumuonyesha Mwenyezi Mungu nia yako thabiti ya roho mbaya. Usifanye hivyo, kwa sababu hata hiki kipato ulichokuwa nacho unacho survive nacho ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Wewe unafikiri bila Mwenyezi Mungu wewe leo hapa ungekuwepo? Unafikiri bila yeye hicho ulichokuwa nacho ungekuwa nacho? Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu anashindwa kukichukua? Anaweza kukichukua muda wote na saa yoyote, kama muda wote na saa yoyote aliyokupa. Sasa kama kakupa alafu unashindwa kusaidia watu wengine, hilo ni tatizo. Katika historia yetu ya imani inatuambia kwamba Nabii Suleimani yeye ndo alikuwa tajiri kuliko binadamu wote duniani. Lakini watu wake walipokuwa wana mahitaji, alienda kuwataka hali na aliwasaidia, japokuwa walikuwepo wanaomkataa. Mfano mdogo, mtume wetu Muhammad alikuwa anafanyiwa ubaya na kijana mmoja hivi ambaye sio mcha Mungu. Kila siku alipokuwa anataka kwenda kufanya ibada za alfajiri, alikuwa anakuta kinyesi katika mlango wake. Alikuwa anakitoa kisha anaenda kufanya ibada za alfajiri. Ile hali ikaendelea, lakini siku akaamka kukutana na kile kinyesi kwenye mlango wake, akaona hapa kuna tatizo. Huyu jamaa wangu huyu ana matatizo. Siku hiyo akaenda kufanya swala ya alfajiri, akamaliza haraka, akamwambia jamani, leo nitatoa darasa fupi, kuna sehemu naenda kumtembelea rafiki yangu. Watu wakajiuliza, mtume wetu ana urafiki na mtu mwingine yupi ambaye sisi hatumjui zaidi ya sisi maswahaba zake? Lakini wakamuacha. Akatoka akaenda mpaka kwenye ile nyumba ya huyo kijana. Alipofika akamkuta baba na mama ambao wote wacha Mungu, wakamsalimia wakamkaribisha mtume wao. Akawauliza, jamani, rafiki yangu nimemkuta. Baba na mama wakatazamana, rafiki yako yupi? Huyu kijana wenu mimi mshikaji wangu. Wakashangaa, mshikaji wako kivipi ikiwa huyu mtu anakupinga kila siku na sio mcha Mungu? Akasema hapana, mimi na yeye tuna miadi yetu, tumekubaliana kila siku lazima tutendeane hicho kitu. Sasa leo nimeona kuna utofauti, nikaamini kabisa hayuko sawa. Mama akasema sahihi unachosema, huyu mtu yuko kitandani anaumwa hoi, hayajiwezi, naomba nikamuone. Muhammad akaingia ndani akamuona, akasema kweli huyu mtu anaumwa, naombeni kikombe cha maji, niwekeeni na maji. Mtume akapewa kikombe cha maji, akakisomea dua, yule kijana akapewa, akanywa, jasho likamtoka, ndo akapata nafuu ya kupona hapo hapo. Pale pale yule mtu akajiunga, akawa naye mcha Mungu na kuwa mbele ya Muhammad, akasema popote utakapokwenda niko tayari kuitangaza imani yetu. Sasa kwa nini wewe usifanye hivyo ili upate suluhu ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa unaniahidi kabisa utaenda hospitali.
Nitaenda.
Basi sawa, nenda gengeni, rudi, mimi nakusubiri twende wote.
Haya, sawa.